Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe siri kuu ambazo utapata ukianza kusoma neno la Mungu kila siku. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba maneno ya Mungu hatuyapi kipaumbele, lakini ndo msingi namba moja wa kubadili historia ya maisha yako. Mafundisho ya kimungu ndo msingi wa kubadili historia ya maisha yako. Maisha yako hapa duniani, vita, mapambano, huwezi ukashinda bila kusimamia neno la Mungu. Vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali ni kwenye mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni lini umeshika neno la Mungu na kuanza kuliona kama upanga wa kusaidia kushinda maovu? Leo nataka usome kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, alafu ukimaliza utajifunza kitu kikubwa ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Waebrania 4:12, nasoma kwa jina la Yesu. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Unaona kazi ya neno la Mungu. Ninachokufundisha hichi, Mungu atakitenda dakika hii kwenye maisha yako. Chukua Biblia yako, chukua maandiko matakatifu, jifunze kuomba. Unapoamka asubuhi, soma neno la Mungu. Kabla ya kulala, soma neno la Mungu. Maana neno la Mungu amekwambia ni hai. Ukisoma Yohana 1:1 anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Kwa uhai unaoutafuta upo kwenye neno. Lakini pia anakwambiaje? Lina nguvu ya kuangusha hata ngome. Lakini pia lina ukali ambao ni upanga unaokata kuwili. Yaani hakuna namna yoyote adui ataweza kukwepa. Hakuna mabaya yote ataweza kukwepa. Hakuna nafsi za giza zitaweza kukwepa unapokuwa unasoma neno la Mungu. Lakini pia la choma na kuzigawanya roho. Kuna roho za giza zitapanga kukushambulia, lakini pia kuna roho za giza zitapanga kukuaibisha. Mungu anakwambia uzichoma na kuzigawanya sehemu mbili, lakini anakwambia ndani yake ni jepesi, wala halibebi uzito kwenye maisha yako, linaondoa uzito wowote kwenye maisha yako. Nataka nikuulize hivi kwamba ndani ya maisha yako kuna nini ambacho kinakutesa? Je, una ukimwi? Je, una magonjwa ya moyo? Je, ni mtu ambaye umekata tamaa? Je, ni mtu maskini? Je, ni mtu ambaye umechoka kuishi hapa duniani, umeshakata tamaa? Maisha yako hapa duniani, neno la Mungu litabadilisha giza kuwa nuru, litabadilisha kukata tamaa kuwa kupata moyo, litabadilisha kuchoka upate afya njema, kutabadilisha kushindwa kuwe kushinda. Maisha yako hapa duniani lazima ujue mahesabu ya kiroho. Vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hadi kuangusha ngome. Tumia silaha ya neno la Mungu na kupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.